Tumekuwa hapa tukatangaza nguvu ya msalaba.
Amen.
Jana tumekuwa hapa tukashiriki nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu.
Amina.
Na leo tuko hapa tukamilishe na nguvu ya ufufuo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Juzi tukasema ya kwamba kwa sababu ya nguvu ya msalaba tumepata ukombozi.
Amen.
Kwa sababu ya nguvu ya msalaba tumeitwa, tulihamishwa, tukawekwa katika pendo la Kristo, na hilo pendo limetosha kutufungua.
Yes. Amen.
Hilo pendo limetuweka huru.
Amen.
Hilo pendo limetuponya.
Amen.
Hilo pendo limetufanya wana katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Hilo pendo limetufanya warithi sawasawa na ahadi ya Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya! Na jana tukasema ya kwamba kwa sababu ya damu ya Yesu iliyo na mamlaka tumesamehewa dhambi.
Amen. Amen.
Nimesema niko na nguvu kama za kifaru. Sema amen. Tukasema ya kwamba damu ya Yesu Kristo imenena mema juu ya maisha yetu, imetusamehe dhambi na imetuweka huru, imefanya agano na maisha yetu. Na ilipotiririka msalabani, akasema yote yamekwisha. Hati ya mashtaka tuliyoandikiwa ikagongemelewa pale msalabani, na alipotazama akazivua enzi na mamlaka na akazishangilia kwa nguvu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba iliposhuka hiyo damu na maji ya Yesu Kristo ilichangamana na mchanga ikatuumba tena ili tufanyike wana katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Ikaturegeshea vitu ambavyo vilikuwa vimepotea. Haleluya! Ikaturudishia mamlaka tuliyopoteza Edeni. Haleluya! Ikatusamehe dhambi milele na milele. Na tukasema ndio dhabihu ya pekee, hakuna nyingine itakayotolewa, hakuna nyingine inaweza kutolewa. Hiyo ndio dhabihu ya pekee. Sema amina. Haleluya! Na leo nataka tushiriki kuhusu ya ufufuo.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Tukasema ya kwamba kama Yesu hakufufuka,
Ndio.
wokovu haungekuwa umekamilika.
Amina.
Tofauti ya manabii wengine na mitume ndiyo leo ninataka kuizungumzia, kwa sababu wale wengine wote walikufa na wakasahaulika.
Amen. Amina.
Tunasubiri kukutana nao siku ya hukumu.
Yes.
Lakini Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, mwenye uwezo na nguvu, Mungu juu ya miungu, alifufuka na anaishi milele.
Yes. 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 Amen. Amina.
Naomba unitengenezee hiyo sauti tu vizuri tafadhali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimesema naongea kwa dakika chache na usiachwe nyuma, kwa sababu hii ndio nataka kuachilia maishani mwako, na ibadilishe maisha yako, na ibadilishe huduma yako, na ibadilishe mienendo yako.
Amen. Amina.
Haleluya. Kama Yesu angefufuka, suluhisho ya dhambi haingekuwa imekamilika. Kama Yesu angebaki kaburini, suluhisho ya wokovu haingekuwa imepatikana. Kama Yesu angebaki kwa wafu, hangekuwa na tofauti na manabii na mitume. Lakini siku ya tatu kama hii, alishinda mauti, akaishinda nguvu, akamponda yule joka kichwa, na mauti akaishinda. Na kwa sababu anaishi, ndio tunasema ni Mungu na ana uwezo wa kila kitu. Sema amen. Nimesema naenda kwa upesi, usipitwe.
Amen.
John chapter 10 verse 14. Twende haraka haraka musome. Dakika 20 nitakuwa nimeondoka hapa, na niachilie nguvu ya Yesu aliyefufuka ndani ya maisha yako. Waliopata ufunuo watumishi wa Mungu wamejaa mafuta na wamesimama, kwa sababu hiyo ndio uhai na uzima wa maisha yao. Nasema kuna nguvu ndani ya Yesu aliyefufuka. Si Yesu yule wa Wayahudi, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna nguvu na kuna uwezo ndani yake. Kuna nguvu na kuna uwezo ndani ya ufufuo wake. John chapter 10 verse 14. Upesi.
Sio nijua, naitwa Apostle Onesimus Mutua. Nimekulia Bombolulu nikiwa Rastafarian, nikiwa mvuta bangi mzuri.
Amen.
Ah, come on.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Nikiwa Rastafarian, wananijua vizuri kina Abedi. Tulikuwa tunapitana hapa wakati nilikuwa kijana, tukipigana mangumi nikielekea town. Mashahidi ndio hawa. Arosto, hallelujah. Akikufa akifufuka. Niko hapa pamoja nao. Tukipigana wako na ushahidi. Nikiwahubiria Yesu, wako na ushahidi wa Yesu anabadilisha. Hallelujah. God bless you for being here today. Mpigie makofi mazuri. Keti pale usikize Injili. Sema amina. Nimekaa hapa Bombolulu nikiwa jambazi. Nimekaa hapa Bombolulu nikiwa mvuta bangi. Nimekaa hapa Bombolulu nikiwa kondakta. Rasta zikiwa zimefika huku. Lakini siku moja nikasikia mkutano ambao ulikuwa unahubiriwa na mhubiri aliyekuwa ametoka Naivasha. Amekuja Bombolulu, ametumwa na Yesu. Akahubiri Yesu aliyeshinda mauti. Alipohubiri huyu Yesu, nenda ukae chini. Sasa ikifika kwa injili sina kufiki. Get it down kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina. Nikasikia injili ya Yesu. Niliposikia injili ya Yesu aliyekufa na akafufuka, rasta nikaziweka down. Kiu ya bangi ikaniondokea. Hata mona. Haleluya. Nikamkaribisha katika maisha yangu na nimefanywa vile nilivyo kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
John chapter 10 verse 14.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mlango ni wa 10 mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Mimi ndimi mchungaji mwema,
Huyo ni Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema,
nao walio wangu nawajua.
nao walio wangu na wajua. Jioni ya leo anajua hata ukiwa Mangweni. Jioni ya leo anakujua hata ukiwa teja. Jioni ya leo anakujua hata ukiwa kahaba. Jioni ya leo anakujua hata ukiwa mvuta bangi. Jioni ya leo anakujua hata ukiwa mwizi. Jioni ya leo anakujua kwa sababu anasema walio wangu ninawatambua na hawawezi wakapotea walio wake. Na ndio maana tumekuja tutangaze, ulipo anakujua na anakuita na hautapotea. Aha.
Nao walio wangu wanijua mimi.
Na wale walio wangu wananijua. Ndio maana hata wakilewa watakuja kwa mkutano. Ndio maana hata wakiwa wamevuta bangi watafika kwa mkutano. Jamani, wale walio Yesu wanamjua, naye anawajua. Yesu anakutambua jioni ya leo. Yesu anakufahamu. Watu wanaweza wakakusahau, watu wanaweza wakakukataa, watu wanaweza wakakutupa, lakini nimekuja na habari njema nikwambie Yesu anakujua, na akikujua atakupa uzima, na akikujua atakuokoa, na akikujua atakufungua, na akikujua atakubariki, na akikujua atakuponya. Anakujua vyema. Na yeye akikujua, unatakiwa na wewe umjue. Na kumjua Yesu si kujua kuna Yesu yuko mahali. Kumjua Yesu ni kusikia Injili na ikaingia kwa masikio na ukachukua hatua yako na ukasongea ukamwambia niko hapa, ninakuhitaji, niko hapa, nisaidie, niko hapa, nitawale, niko hapa, nitawale, niko hapa, niongoze, niko hapa, niongoze. Atakukumbatia na atakubadilisha. Sema amen.
Kama vile Baba anijuavyo.
Kama vile Mungu anijuavyo. Kumbe Mungu anajua Yesu. Haleluya.
Amina.
Aha.
Nami nimjuavyo Baba,
Nami namjua Baba,
nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Na kondoo wengine ninao,
Na kondoo wengine ninao,
ambao si wa zizi hili,
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta.
na hao nao imenipasa kuwaleta.
Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda nikiwa kwa injili kujibu maswali ambayo hayajaulizwa, lakini yanaulizwa milele. Kuna ndugu nilikutana nao wakisema, itakuwaje Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu hajawahi oa na hana bibi? Lakini ninajibu kwao jioni ya leo, kama vile alisema kuwe na nchi, kuwe na bahari, ana uwezo pia wa kufanya mambo yote. Haleluya! Na Yesu akasema ya kwamba Ninamjua Baba naye ananijua, anaishi ndani ya Baba na Baba ndani yake.
Amen. Amina.
Jamani, hii kitu mnipatia kuchelewa, kuna vitu ningechambua hapo, lakini nitajaribu nivinguse.
Amina. Yes.
Haleluya! Kuna vitu ambavyo Yesu akiwa duniani ameprove kutokea wakati wa manabii kwamba yeye ni zaidi ya nabii, yeye ni Mungu anayeishi, yeye ni Mungu aliye na nguvu, yeye ni Mungu aliye na uwezo, yeye ni Mungu aliye na mamlaka, yeye ni Mungu anayestahili kuabudiwa, yeye ni Mungu anatawala, yupo na ataishi milele. Tuendelee kidogo.
Amen. Na sauti yangu wataisikia.
Na sauti yangu kondoo wataisikia.
Kisha kutakuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Kisimani, hii ni sauti ya Yesu, na najua mzee mahali alipo ataisikia, kwa sababu si mimi nasema utasikia.
Amina. Amina. Yes.
Yesu anasema na sauti yangu wataisikia.
Amina.
Hata wakipita na magari wataisikia, wakiwa kwa biashara wataisikia. Unajua sauti ya Yesu ikinena, hata samaki wa baharini wanasikia, hata wanyama wanaisikia. Anasema na sauti yangu wataisikia. Kwa hivyo jioni ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu, sauti ya Yesu ikasikike masikioni mwa mzee, ikasikike masikioni mwa mama, watu wa Kisimani wakaisikia sauti ya Yesu.
Yes. Amina. Amen.
Aha.
Kisha kutakuwako kundi moja
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
na mchungaji mmoja.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hii ndio huwa inanitia moyo kwa sababu mwisho wa siku kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Yaani hivi Yesu ametutuma katika operation tuisikizishe sauti yake katika masikio ya watu wa kabila tofauti, wa dini tofauti, lakini mwisho wa siku wote watakuwa wakondoo wa mchungaji mmoja, kwa sababu yeye peke yake ndiye Bwana, ndiye njia, ndiye ukweli, ndiye uzima, hakuna njia nyingine.
Amen.
Hallelujah!
Amina.
The only way is Jesus.
Yes.
The only truth is Jesus. Na watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Nilisema nikihubiri Yesu, ninamhubiri na nguvu, kwa sababu katika vitabu vyote, katika maandiko yetu tunajua alikufa na akajitoa kwa wafu. Hakuitwa na nabii, hakuitwa na mitume. Ilipofika siku kama ya leo aliyokuwa ametabiri kutoka wakati wa manabii, nguvu zilitetemesha ulimwengu, akaamuka pasipo na kuitwa, ukawa na teteme. Ah! Hallelujah! There is power in resurrection. The resurrection of Jesus. There is power. There is power in the resurrection of Jesus. He is alive. He is alive. Jesus lives. Yeboshakata bahandi. He is alive. Aha.
Ndiposa Baba anipenda,
Ndiposa Baba anipenda.
kwa sababu nautoa uhai wangu ili.
Nisikilize vizuri, kwa sababu manabii wote na mitume, nilisema jana wakiaga, walikusanya watu wakawaambia mambo ya ushauri.
Amen. Amen.
Wengine wakasema mshikeni Mungu. Buddha akiaga akasema fuateni njia iliyo ya kweli. Hakuiweka specifically ni gani, lakini alionyesha mkutano wake akawaambia ifuateni kweli. Muhammad akiaga, mtume wa Mungu akaangalia kusanyiko alilokuwa nalo, akawaambia ya kwamba huko mbele niendako sikujui, na ni kweli hakujui, na Watu walio nyuma yangu sijui pa kuwapeleka, na wengine wakaacha ushauri, wakawaambia watu ishiani Mungu. Lakini alipofika Bwana wa mabwana, mfalme wa simba wa kabila ya Yuda, ilipofika kwa Yesu ambaye ni zaidi ya nabii, ambaye ni zaidi ya mitume, ambaye ni Mungu, akasimama akawaambia, sikilizeni, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na uzima. Hakuna mtu aendaye kwa Baba ila kwa njia yangu, yeye ndiyo njia. Sema Yesu. Hallelujah. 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 There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. Akasema, na utoa uhai wangu, si kwamba nitakufa, na utoa uhai wangu ili niutoe tena. Haleluya. Simalize.
Amen. Hakuna mtu aendolaye.
Wewe usikosee hapo, sikukukosea.
Amina, samahani.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Bali mimi nautoa mwenyewe.
yaani nautoa kwa hiari. Uhai wangu nimeamua mwenyewe. Huyo ni Yesu anaongea. Uhai wangu nautoa mwenyewe. Hakuna msomi, hakuna mkuu wa dini anaweza kuniondolea, lakini nautoa mwenyewe kwa hiari yangu, kwa ajili ya kondoo, nautoa mwenyewe. Hakuna kama Yesu. Hakutawahi kuwa kama Yesu. And we have to preach Jesus with the power.
Amen. Nami ninao uwezo wa kutoa.
Na niko na uweza huo wa kuutoa huo uhai.
Amen. Amen.
Come on.
Amen.
Sijamuonea mwenzake huyu.
Amen.
Nina uwezo ndani yangu huo wa kutoa huo uhai kisha niuchukue tena. Aha. Yaani nina uwezo wa kufa kisha nina uwezo wa kufufuka. Nisipofufuliwa, ndugu hawa wakaniambia hayo ni mambo ambayo yamekuja baada ya manabii na mitume wa kweli. Naye Roho Mtakatifu akanisaidia, akaniambia hata kabla ya hiyo walikuwako manabii ambao tunawaamini katika Agano la Kale. Ukanena Isaya 53 mstari wa 10 na 11. Sikiliza, huyu ni nabii ameishi miaka 500 kabla Yesu hajakuja, na amesimama akaionea miaka 500 kupitia uwezo wa Mungu, kupitia Roho wa Mungu, akaichungulia miaka zaidi ya 500 ambayo inakuja, ambao ni nabii Isaya. Akatabiri kuhusu the coming Messiah, akatabiri kuhusu the coming King, akatabiri kuhusu the Lamb of God, akasema ya kwamba na huyo akija uwezo utakuwa juu yake na ufalme wake hauna mwisho. Ushafika Isaya 53:10 na 11.
Amen. Kitabu ni cha Isaya mlango 53 mstari wa 10 na 11.
Kuanzia hapo 7 mara moja ndio tushikanishe kitu hapa.
Kuanzia mstari wa 7. Alionewa lakini alinyenyekea,
Alionewa lakini alinyenyekea,
wala hakufunua kinywa chake.
wala hakuongea kitu, na alikuwa na uwezo wa kuongea.
Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao watakao manyoya yake.
Kama mwana kondoo alipelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao ni Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria ambao wanasema Yesu si mwana wa Mungu, lakini maandiko yanasema alinyamaza, aliamua kwa hiari yake, kwa sababu alijua uwezo ninao wa kutoa uhai wangu na kisha kuchukua tena, lakini sitaongea jambo ili nipate hawa watu. Na ndio maana Tuko kisimani jioni ya leo, wa mama, wazee na vijana na watoto, tukisema Yesu ni Bwana. 10:11. 10.
10. Lakini Bwana aliridhika kumchubua.
Lakini Mungu aliridhika ili apigwe na ateswe.
Amen.
Aha. Lakini Mungu aliridhika ili Yesu apigwe na ateswe.
Amen. Amen.
Aha.
Amemhuzunisha utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Na alimuhuzunisha ili nafsi yake ifanyike sadaka ya dhambi.
Amen. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi.
Na baada ya kufa, ile tulikutana hapa Ijumaa, na baada ya kufa siku kama leo atafufuka tena ili aone uzao wake siku nyingi.
Amen. Amen.
Yaani kwa lugha nyingine ataishi tena milele. Anaishi Yesu. Haikuishia hapo.
Amen.
Huyo ni nabii wa miaka 500 kabla. Twende Mathayo 28:1. Come on. Sikiliza vizuri. Ukikosa Yesu ni hiari yako mwenyewe. Nilikwambia watu wengi hawataenda jehanamu kwa sababu hawakuokoka.
Yes.
Watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu walisikia sauti ya Yesu na wakaipinga.
Amen.
Sasa wewe sijui uko wapi.
Amen.
Watu wengi hawataingia jehanamu kwa sababu hawakuokoka.
Amen.
Wengi wataingia jehanamu kwa sababu walisikia hii sauti ya Yesu na wakaipinga. Lakini nakusihi jioni ya leo, ukiisikia for free of charge, hatumuuzi Yesu, tunamupeana bure. Yako ni kusikia na kuchukua hatua na kusongea, aingia maishani mwako, akutawale na akufungue na akuweke huru.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa kwanza.
Yes.
Hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha,
kukipambazuka siku ya kwanza ya juma,
kukapambazuka siku ya Jumapili kama leo,
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa
Mariamu Magdalene na Mariamu yule mwingine ambaye mamake Yesu na yule mwingine
Amen. Walikwenda kulitazama kaburi.
walikimbia kaburini wakaangalia kama kweli huyu Yesu yupo.
Amen.
Jamani, si unipigie tu makofi mazuri. Baada ya Mafarisayo na Masadukayo kumkamata Yesu na kumutesa na kumwangaisha na kumudharau na kumutemea mate na kujua wamemsulubisha, wakajua injili imeisha. Kumbe ndio walitangaza fire ya injili, kumbe ndio injili inaanza, kumbe ndio walichochea moto wa injili. Ilipoisha siku 3, kwa sababu alikuwa ametembea nao, akawatabiria akawaambia, unaona hili jengo kwa siku 3 nitaibomoa na siku 3 nitaijenga. Wazee wa Mafarisayo waliozaa sheria wakasema, huyu anakufuru, atafunguaje nyumba ya Mungu? Yesu hakumaanisha hekalu lile, alimaanisha hekalu la mwili wataiua, siku 3 atafufuka, na akafanya hivyo. Kwa kuwa ahadi zake ni kweli na ni amina. Ahadi zake maishani mwako ni kweli na ni amina. Akisema atakubariki, atakubariki. Hata ukiwa mzee atakubariki. Hata miaka ikisonga atakubariki. Akisema utaolewa, utaolewa. Hata miaka ikisonga utaolewa. Akisema utaoa, utaoa. Hata kama kwenu hamuolewi, akisema utaolewa, wewe utaolewa, kwa sababu yeye ni mfalme na ni muweza wa yote. Sema Yesu. Wakakimbia kaburini asubuhi, wakaangalia ni kweli pale aliyowekwa juzi yupo ama ni vipi.
Amen. Amina.
Wapigie wanawake makofi mazuri. Na ndio maana unaona hata kwa mkutano ndio wengi kuliko sisi wanaume. Lakini leo tumejaribu tujipigie makofi mazuri wanaume.
Wakakimbia kaburini, wakaangalia kana kwamba yupo. Msomi, tuseme haraka haraka kabla hao watu hawajaacha hiyo current. Nataka waende nayo nyumbani. Roho wa Mungu atakusaidia wewe. Utapenda Yesu kuliko vitu vingine, utapenda Yesu kuliko vitu vyote. Ukitembea na Yesu utaringa. Aha.
Na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Ati?
Na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Yes.
Kwa sababu
Kulikuwa na earthquake.
Amina.
When it came to the day of resurrection, like the day of the death of Christ on the cross. Sikiliza. Yesu afanyi vitu vya kimya kimya, vya sirisiri. Yesu anapiga vitu official ambao kutakuwa na ushahidi wa generation after generation. Wakati wa kusulubiwa, umati ukiwa umemzunguka, wakiwa wamemdharau, wamemtemea mate, saa 9 ilipokanyaga, akatoa sauti akasema, naona kiu. Wakamfanyia madharau, wakamletea mvinyo wa mzabibu, wakamnywesha sifago, wakaiweka, akanywa, akasema imekwisha. Maandiko yananiambia kukawa na tetemeko, wazee wakiwa kwa hekalu, makuhani wakiwa kwa hekalu, wakasikia earthquake, ukatetemeka, pazia la hekalu likapasuka katikati, wakiwa juu ya madhabahu ambao kulikuwa kuingia wote, ila kuhani peke yake, pazia likapasuka, wakakutwa hapo, wakajiona wako wazi. Ikasema ya kwamba kuanzia siku hiyo walio ndani ya Kristo watasongea, watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, watamwabudu Bwana, watamwabudu Mungu pasipo na vizuizi, watamwabudu Mungu, watamwimbia Mungu, watamwomba Mungu. Likapasuka, wakasema wote kwa sauti moja, ni kweli alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Wote kwa pamoja wakasema ni kweli alikuwa mwana wa Mungu. Siku ya tatu baada ya kufufuka, wanawake wakakimbia, wakaenda kuchungulia, wakaangalia kaburini kana kwamba yupo. Walipofika wakakuta the same earthquake, the same tremendous, the same tremendous power, the same tremendous power. I speak in Jesus' name. Let that the same power invade the city of Kisimani and set somebody free. Let that power, let that power, let that power visit the environment and break the chains of curses. Let that power, let that power visit us tonight. Let that power, the same power, the same power can heal, the same power can set us free, the same power can make way where there seems to be no way. The same power, I say power. Wakakutana na tetemeko.
Amina.
Jesus.
Amen. Amina.
Jesus. Yarabaselebeyandubusa. Ribokatayalebeshita kuntalibosa. Jesus.
Amen.
Rimayata yarabahande. There is power in the name of Jesus.
Amen.
There is power in the name of Jesus. There is power in resurrection. There is power in resurrection. Yeah. The power of Jesus. The power of Jesus. There is
Yes.
Wakasikia tetemeko.
Ndio. Amen.
Ah, sipotee.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
akalibingirisha lile jiwe, akalikalia. Every stone over your life, every stone over your destiny, every stone over your vision, every stone over your ministry, every stone over your ministry, every stone over your destiny, every stone over your life, every kind of stone, I speak in the power of Jesus. Let it roll tonight and your life be free in the name of Jesus.
Amina.
No power can stand the power of Jesus.
Yes.
No education can stand the power of Jesus. No knowledge can stand the power of Jesus. No knowledge, no principality, no kingdom, no demonic power can stand the power of Jesus. Shalabayante bozia.
Amen.
Abashekete boza.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. There is power in the name of Jesus.
Amina.
Sikia hii. Wakalibingirisha lile jiwe wakalikalia.
Amina.
Yaani meaning hadithi hiyo imeshasahaulika. Hadithi hiyo ni ukurasa wa jana, ni ukurasa uliopita. Ninatangaza hivi, tufikapo tamati ya mkutano huu, hadithi za kuonewa zisahaulike, mbingu izikalie. Hadithi za maonevu, hadithi za mateso, hadithi za limitations zisahaulike, mbingu izikalie. Zikikaliwa na mbingu hakuna kumbukumbu, zikikaliwa na mbingu hiyo story imekwisha, nawe uko huru.
Amen.
Hey!
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Na sura ilikuwa kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
na mavazi yake meupe kama ya Onesimus.
Amina.
Tumpigie makofi mazuri Yesu.
Amina.
Shout hallelujah.
Amina. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka.
Yaani na operation ilipoanza, wale walinzi wamewekwa wailinde kaburi.
Yes.
Tremendous power walipoisikia wakatetemeka, wakaenda unconscious, wakakaa kama wamekufa, wakakaa kama wamezimia. Kuna vitu ambazo Yesu akitenda maishani, mapepo lazima wazimie, wachawi lazima wazimie, waganga lazima wazimie. Yaani watasikia historia ya mtu aliyeolewa, watasikia historia ya mtu aliyezaa, watasikia historia baadaye ya mhubiri aliyeinuliwa, watasikia historia baadaye ya mhubiri wa kimataifa. Sema yes!
Yes.
Haleluya! Nilipokuja Bombolulu walinikamata, wakanigeuza, wakanifanya mufu. Imagine mhubiri huyu anajulikana Mangweni zote, anaekeangwa hoda mnazi ukitoka Kikambala, napigiwa mteja wa kwanza rasta, nikilala ama ni fresh, kwa sababu nilikuwa nimefanywa mufu, lakini tremendous power nilipotetemeka, mama Mangweni walisahau. Wanafanya kushtukia. Najua hata wengine wako hapa walishtukia ni sitari, wakasema hiyo imeenda. Shangilia Yesu! Shangilia Yesu! Haleluya! Vitu vingine Mungu akutendee waje kushtukia baadaye.
Ilipita, kumbe aliolewa, kumbe alizaa, kumbe alifungua biashara, kumbe ni mhubiri, kumbe ni mwimbaji. Yaani walizimia. They have no idea what is happening. I declare in the name of Jesus, let Jesus do operation in your life ambao watishtukia imetendeka.
Amina. Habari. Wakawa kama wafu. Malaika akawajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akawaambia wale wanawake,
msiogope ninyi, kwa maana
msiogope ninyi, kwa maana
najua ya kuwa mnatafuta Yesu
najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyekufa.
aliyesulubiwa. Aliyesulubiwa.
Yaani mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa juzi, kwa sababu akili ya wanawake bado iko msalabani, na mbingu wajua huwa inafanya kazi kulingana na uelewa wetu wakati mwingine.
Amina.
Anawaambia najua mnatafuta Yesu aliyesulubiwa, lakini tuko na habari jipya, si wa kusulubiwa tena, si mfu tena. Tuko na habari jipya, si yule kahaba. Tuko na habari jipya, si yule mlevi. Tuko na habari jipya, si yule mshirikina. Tuko na habari jipya, si yule wa jana, si yule wa kuombaomba. Tuko na habari jipya. Yesu akubadilishie jina, Yesu akubadilishie ukurasa, Yesu akubadilishe hata na wewe useme mambo mapya. Haleluya! Hey.
Amen.
Yes.
Hayuko hapa.
Hayuko hapa. Mwambie jirani natoka. Wewe ongea na nguvu, tunamaliza hivi. Mwambie jirani natoka kwa umasikini, natoka kwa ufukara. Nashangaa watu wanaketi tu wameng'enyeng'enya hivi, mnatokanga saa ngapi jamani? Mbona tukilala? Tunaongea hapa kwa imani. Mwambie jirani, mimi natoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa umasikini, ninatoka kwa ufukara, ninatoka kwa limitation, ninatoka kwa obstruction, ninatoka kwa tormentation, ninatoka. Toka! Haleluya! Hayuko hapa. Sijui watu wamekuzoeaje, sijui watu wamekupa jina gani, lakini wakawajibu wakawaambia hayuko hapa. Na wewe nakuamurisha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya kiungu, useme hayuko hapa kwa umasikini, hayuko hapa kwa magonjwa, hayuko hapa kwa kuonewa, hayuko hapa kwa ukahaba, hayuko hapa kwa mihadarati, hayuko hapa, ametoka. Say yes! Hallelujah! Hallelujah!
Amina.
Hayuko hapa. Kuna watu wanatoka viwango vya chini, tutakuwa tunasema hayuko. Yes. Watu wanakubishia pale kwa single house, self confused. Majirani watasema hayuko hapa. Come on! Watakutafuta kule stage ya basi, vitandani. Maneiba watasema hayuko hapa. Watakutafuta kwa chang'aa. Mama Pima atasema hayuko hapa, haji tena. Funguliwa, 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 funguliwa kama kwa jina la Yesu. Hey! No more stagnation. No more oppression. No more tormentation. No more suffering. No more cry. No more weeping. No more.
Must change. Kwa walevi the story must change. Kwa makahaba the story must change. Napenda hii jamani, nivumilie tu kidogo, niko karibu kumaliza. Watanzania wanasema niko na karibu kumaliza, sitachukua muda wako mrefu, niko karibu kumalizako, nivumilie yako kidogo, niko karibu kumalizako. Hayuko tena hapa. Hiyo nasikia nisisitize hapo. Kuna mlevi umekaa katika ulevi mpaka mtu akikuhitaji anaambiwa mwangalie na hapo nyuma pale kwa mama Pima, lakini nime